Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Wapendwa watu wa Mungu, karibuni tena katika mfululizo wa mafundisho. Hii ni sehemu ya pili. Tumekuwa tukiangalia, je, Qur'ani inaweza kuaminika? Na katika sehemu ya kwanza tumeweza kuchunguza mambo mawili matatu, madai ambayo Waislamu huwa wanatoa ya kwamba Ibrahimu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu. Tumeweza kuangalia ndani ya Qur'ani tukaona matukio mengi yanapitana. Hii ni sehemu ya pili, nitaweza kuendelea mahali ambapo tumeweza kuachia sehemu ya kwanza, na kama ilivyo kawaida nitasoma sura ya 4, Suratul Nisa aya 82, kisha nitaweza kuomba. Baada ya kusoma aya hii nitaweza kuwasalimu, alafu niweze kuomba nikiendelea. Kitabu cha Qur'ani sura yake ni ya 4, mstari wake ni wa 82. Inasema, sikiliza andiko hili ambalo tumekuwa tukilisoma sana. Hawaizingatii nini hii Qur'ani? Na kama ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka wangelikuta ndani yake hitilafu nyingi. Kusudi langu hasa ni kuonyesha ya kwamba maneno yaliyo ndani ya Qur'ani yamekanganyika na uongo mwingi tu, maana matukio ni mengi ndani ya Biblia ambayo yanagongana na matukio yaliyoko ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo, wapendwa wa Kristo popote mlipo, ni wasalimu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na marafiki zetu wa Kiislamu ambao ninashukuru sana mnaendelea kufuatilia mafundisho haya, ningependa pia niweze kuwakaribisha kwa kuwasalimia nyote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kusoma andiko hilo na baada ya kuwasalimu nyote, ningependa nichukue nafasi hii pia niweze kushukuru kila mmoja ambaye amekuwa akiombea ministry hii, na yeyote pia miongoni mwenu ambaye amekuwa akihakikisha ya kwamba program kama hizi zinaendelea kuwa hewani. Bwana azidi kuwabariki sana. Bila kupoteza wakati, nataka niweze kuomba alafu niingie kwenye sehemu ya pili. Kwa hivyo wacha tuombe. Tunatia dua. Baba na Mungu wetu unayetupenda, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya neema uliyotujalia kila mmoja wetu. Nafasi hii nyingine umetupatia Bwana, hebu jitukuze katika fundisho hili sehemu ya pili. Je, Qur'ani inaweza kuaminika katika kizazi hiki? Tuongoze katika kweli yote, bariki wote watakaosikiliza na kufuatilia kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Barikiwa sana. Kwa hivyo tumekuwa tukiangalia matukio mengi tu ndani ya Qur'ani na tumeweza kujua ya kwamba Musa aliyetajwa ndani ya Qur'ani, na hapo ndio nitaanzia, na Musa aliyetajwa ndani ya Biblia ni watu wawili tofauti. Tulisoma sura ya 28 kuanzia mstari wa 27 tukaona Musa ndani ya Qur'ani anakwenda kumuoa mwanamke baada ya kutumika miaka 8. Miaka 8. Na yule jamaa ambaye alimpa Musa bintie alikuwa na binti wawili. Vile vile tukaona ndani ya Biblia Musa katika Kutoka 2 kuanzia mstari wa 19 anaenda kwa mtu anaitwa Yethro aliyekuwa na mabinti 7. Na Musa hakutumikia Yethro miaka 8. Alipewa Zipora bure tu, maana alikuwa amefanya ushujaa kwa kuwasaidia mabinti zake walipokuwa wameenda kulisha mifugo, akawatekea maji. Kwa hivyo Jethro anampa Musa ndani ya Biblia. Ni jambo la kushangaza sana, maana Qur'ani imechukua tukio la Lea na Yakobo ikaweza kukanganya uongo, ikampandikizia Musa. Ndio nasikia Waislamu wanasema, oh, Musa alikuwa Muislamu. Hatujakataa. Huyo ni Musa ambaye alitumika miaka 8 wa Qur'ani ili apate mke. Huyo ndiye Muislamu. Lakini Musa wa Biblia, yule ambaye hakutumika miaka 8, yule ambaye alipatiwa mojawapo ya binti wale 7, huyo hakuwa Muislamu.
Nasubiri Muislamu atakayepinga hoja hizi, maana ni hoja ambazo ni nzito unapoziangalia. Kwa hivyo leo pia nitaanzia pale pale Misri ninapopiga hatua. Nitaanzia pale pale Misri mahali ambapo niliweza kuachia jana, ili tuweze kuona mambo fulani fulani. Katika sura ya 28 ndani ya Qur'ani tunaona Musa anapozaliwa. Jambo la kushangaza. Sura ya 28 ndani ya Qur'ani. Qur'ani inasema hivi, tukio la kwanza katika sehemu ya pili ambalo pia nilikuwa nimeliacha pale, sikuwa nimelitaja. Sura ya 28 ndani ya Qur'ani. 28 kuanzia mstari wake ni wa 7. Inasema hivi. Hili ni tukio ambalo linafanyika pale Misri wakati ambapo wana wa Israeli bado wako katika nchi ya Firauni. Ukianzia mstari wa 4 inasema, hakika Firauni alitakabari, alijitukuza katika ardhi na akawafanya watu wa huko makundi mbalimbali, akalidhoofisha kundi moja miongoni mwao, akiwachinja watoto wao wanaume na kuwaachilia hai watoto wao wanawake. Mstari wa 5. Na tukataka kuwafanyia insani wale waliodhoofishwa katika ardhi hiyo na kuwafanya viongozi na kuwafanya warithi wa neema hizo na kuwapa nguvu ardhini na kumwonyesha Firauni na Hamana. Takuja pale. Takuja pia kumwangalia huyu Hamani ni nani, maana ametajwa ndani ya Qur'ani sana ya kwamba Firauni alikuwa na msaidizi anaitwa Hamana ama Haman. Takuja kuangalia. Inasema mstari wa 6, Firauni na Hamana na majeshi yao yale waliokuwa wakiyaogopa. Sikiliza mstari wa 7, Suratul Qasas. Tulimfunulia mama yake Musa, tuliutie ufahamu moyo wake ya kwamba mnyonyeshe, na utakapomhofia basi mtie mtoni, na usiogope wala usihuzunike, kwani sisi tutamrudisha kwako na tutamfanya miongoni mwa mitume. Sasa Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu kamwambia mama ya Musa, ukisikia kuna hofu muweke ndani ya nini? Ndani ya kijisanduku kidogo ambalo umelifanya ukiweke ndani ya mto. Sikiliza mstari wa 8. Basi wakamuokota watu wa Firauni ili awe adui kwao na huzuni. Bila shaka Firauni na Hamana na majeshi yao walikuwa wenye uovu. Mstari wa 9. Na mkewe Firauni alipomuokota yule mtoto alisema kumwambia Firauni, alipoamrisha auawe yule mtoto, alimwambia usimuue. Qur'ani inasema yule aliyemuokota mtoto mtoni ni mke wa Firauni. Hebu sikiliza. Ndio nikakwambia hivi, matukio ya Qur'ani ni matukio ambayo yamefanyiwa ukarabati. Muhammad alifanyiwa ukarabati. Watu wanasema Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Haya maneno yamefanyiwa ukarabati. Maana ukirudi katika kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 2. Yule ambaye alimuokota Musa pale majini alikuwa ni nani? Kutoka 2 mstari wake ni wa 4 na 5. Kutoka 2 4 na 5 inasema, wacha nianzie mstari wa 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyazi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Mstari wa 4. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue atakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi vyake wakatembea kando kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Kwa hivyo Biblia imerekodi yule aliyemteka ama aliyemtoa Musa katika mto alikuwa ni binti ya Farao. Lakini Qur'ani inasema ni mke wa Farao. Sasa tutaamini gani? Ndio nasikia sasa Waislamu hapa wanaanza kusema, oh, unajua Torati ilitiwa mikono, unajua hatuwezi kuamini Torati. Na ninatoa challenge kwa Muislamu yeyote mwenye anasema hivyo. Saa hii ukiuliza Waislamu, je, Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia? Wanasema Ahmad ndio. Qur'ani inasema kila aliyesoma Torati iliye sahihi atapata habari zake zimeandikwa humo. Waulize Waislamu wote, Qur'ani inaposema Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia, aya gani?
Waislamu watakupeleka Kumbukumbu la Torati 18:18. Sasa unauliza Waislamu, ikiwa vitabu vya Musa Torati imetiwa mikono wakaitilafiana nazo, kwa nini bado mnasema Muhammad katabiriwa pale? Simulete Torati iliyo sahihi. Unaona bado unarudi katika Biblia. Yaani kuna mambo mengine haingii kwenye akili. Mnasema Torati imetiwa mikono, lakini mnatoa andiko ndani ya Torati hiyo hiyo kuthibitisha ya kwamba Muhammad yuko ndani ya nini? Ndani ya Biblia. Bwana, wacheni mchezo bwana. Hapa tunaona Qur'ani inapinga maneno yaliyotangulia. Musa wa Biblia na Musa wa Qur'ani ni watu wawili tofauti. Hawezi kuwa mtu yule yule mmoja. Maana mke wa Firauni ndiye anayemtoa Musa majini. Biblia inasema ni binti ya Firauni. Wewe unataka watu waamini gani? Hebu tuendelee uone basi, kidhania ni uongo. Baada ya Musa kuwa mtu mzima, tuliona jambo la kushangaza pia, tuliona ya kwamba Musa anatumwa kupeleka mapigo 10 Misri, lakini Qur'ani inasema ni 9. Katika Suratul Bani Israil sura ya 17 aya 101 inasema hoja 9. Biblia inasema ni hoja ngapi? 10. Unaona? Ni watu tofauti. Haya, jambo lingine la kushangaza. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, sikiliza jambo la kushangaza, Suratul Yunus sura ya 10 aya 90. Jambo la kushangaza ambalo pia niliweza kuangalia ndani ya Qur'an katika kupangilia matukio yake, imedanganya umma kihistoria, haiwezi kukubalika, maana wanahistoria wapo. Kuna mambo hayawezekani. Qur'ani ndicho kitabu cha kipekee kimerekodi ya kwamba Firauni alitengenezewa mnara mkubwa aweze kuchungulia Mungu wa Musa. Historia haiwezi kuprove jambo kama hilo. Wale waliotengeneza mnara walikuwa ni watu wa Babeli wakati wa nani? Mfalme aliitwa Nimrod katika Mwanzo sura ya 10. Kwa hivyo haya ni mambo yaingia akilini. Tukio lingine ni la Suratul Yunus sura ya 10 aya ya 90. Angalia. Inarekodi tukio la ajabu. Sikiliza. Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari, na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhuluma na ujeuri. Hata kulipomfikia Firauni kuzama. Sikiliza, alisema, naamini ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila yeye yule wanayemwamini wana wa Israeli. Ati Firauni akatubu wakati aliona anazama, akasema, oh, ninaamini Mungu wa Israeli. Sikiliza. Na mimi ni miongoni mwa wao wanaomtii kama walivyomtii wao. Mstari wa 91. Qur'ani inasema wakati Firauni alisema ninaamini Mungu wa wana wa Israeli. Sikiliza aya 91. Malaika akamwambia, sasa ndivyo waamini hayo? Hali uasi uliasi muda mrefu kabla ya hapo na ukawa miongoni mwa waharibifu. Mstari wa 92. Basi leo tutakuokoa kwa kuuweka mwili wako ili uwe dalili kwa ajili ya wanyuma yako, wajue ya kuwa hukuwa Mungu, na watu wengi wamegafilika na ishara zetu. Qur'ani inasema aya 92, wakati Firauni alisema nimekubali Mungu wa Israeli ndiye Mungu wa kweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala wakasema tutakuokoa. Inamaanisha Qur'ani inafundisha Firauni aliokolewa, hakuzama. Alipokiri tu yeye akaokolewa, alipokiri. Sasa haya ni mambo ambayo hayaingii akilini. Biblia haijawahi kurekodi ya kwamba Firauni aliokolewa. Hakuna kitu kama hicho. Yule ambaye Musa alizungumza naye aliangamia na akakufa. Lakini kuna mwingine wa kubuniwa ndani ya Qur'ani, ule aliokolewa baada ya kukiri Mungu wa Israeli. Unaonaje hapo? Baada ya kukiri Mungu wa Israeli ndiyo Mungu wa kweli, aliokolewa, hakuangamia. Na unapowauliza manabii wa Biblia kama Daudi, Daudi anasemaje kuhusu Firauni? Mfano, nasoma Zaburi 136 aya yake ni ya 15. Je, Firauni aliokolewa? Hakuangamizwa na maji? Zaburi 136 aya yake ni ya 15. Qur'ani haiwezi kuaminika. Zaburi 136 aya 15 inasema, akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Daudi anasema Farao aliangushwa ndani ya bahari. Hakuna mahali aliokolewa bwana. Muhammad akasema hapana. Alitubu akasema Mungu wa Israeli ndio wa kweli, akaokolewa. Sasa hii ni nini? Kuna mambo haingii kwenye akili bwana.
Huo ni uongo ambao Qur'ani imebuni na ni mambo ambayo hayawezi kukubalika kihistoria. Hakuna hata wanahistoria hawezi kusema mambo kama hayo ambayo Muhammad anafundisha ndani ya Qur'an. Anadai ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Jambo lingine, tunapoendelea na hoja hii, katika Qur'ani vile vile inamtaja mtu anaitwa Haman ambaye alikuwa ni mfanyikazi ama mmojawapo wa wakuu waliofanya kazi pamoja na Farao. Hebu acha kwanza niingie kwenye mada hii, maana nilipokuwa ninasoma nikawa nimeshangaa sana. Wacha nisome Qur'ani sura 28. Uniambie kama haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu kihistoria na hata kidini na kielimu. Hata tukiweka Qur'ani kando na Biblia, tuende kihistoria, mambo ambayo Qur'ani imefundisha si mambo ya kweli. Angalia sura ya 28, wacha nirudi pale, mstari wake ni wa 8. Sura ya 28 mstari wake ni wa 8. Sikiliza. Sura ya 28 aya yake ni ya 8, inasema hivi: basi wakamuokota watu wa Firauni ili awe na adui yao. Mstari wa 9. Inasema na mkewe Firauni alipomwona yule mtoto akasema kumwambia Firauni, alipomwamrisha auawe yule mtoto, alimwambia usimuue, atakuwa kiburudisho cha macho kwangu na kwako, musimuue, huenda atatunufaisha na tumpange kuwa mtoto wetu. Walisema haya na hali hawatambui kuwa atakuwa adui yao. Inaendelea kusema hivi, mstari wa 6, inasema na kuwapa nguvu ardhi na kumwonyesha Firauni na Hamana na majeshi yao. Qur'ani inataja Firauni alikuwa anafanya kazi na kiongozi mmoja anaitwa Haman. Kiingereza inaitwa Haman, Kiswahili inaitwa Hamana ama Hamani. Ndiye alikuwa anafanya kazi pamoja na Farao katika nchi ya Misri. Nataka tuweze kufikiria sasa Haman. Wacha nikupatie aya nyingine, aya 38. Na Firauni akasema, enyi wakuu, simjui. Wakati Firauni alikataa kutambua Mungu wa mbinguni, akasema mimi simjui, kwa ajili yenu Mungu asiyekuwa mimi. Basi hewe Amana Haman, nifanyie matofali, niwashie moto juu ya udongo wa matofali hayo mpaka yakuwe barabara, ujenge mnara ili mchungulie Mungu wa Musa. Qur'ani inasema Firauni alimwambia mfanyakazi wake mkuu wake mmoja aliitwa Haman, Hamani, Hamana, aweze kutengeneza mnara mkubwa ili haya ni mambo ya kushangaza. Farao au Firauni aweze kupanda amchungulie Mungu wa Musa. Historia gani imerekodi tukio kama hilo? Kama haya siyo mambo ya kubuni ya kwanza. Maana mnara ulijengwa wakati wa Babeli, wakati wa Nimrod. Hiyo ni historia. Qur'ani, maneno haya hatuwezi kuyaweka katika historia, maana historia itakataa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Qur'ani inasema Haman alifanya kazi pamoja na Firauni. Wacha tuangalie historia na tuangalie Biblia. Katika Biblia Haman alifanya kazi wakati gani? Maana Biblia haijamtaja Haman akifanya kazi na Farao. Biblia imetaja Haman alifanya kazi wakati wa mfalme aliitwa Ahasuero, wakati wa Malkia Esther, katika ufalme wa Medo-Persia ama wa Amedi na Wajemi. Angalia ushahidi. Esther sura yake ni ya 3. Esther, Biblia inasema katika kitabu cha Esther. Unataka kuniambia Qur'ani ni kitabu cha kuaminika? Hapana. Hivi ni visa ambavyo vilibuniwa. Muhammad amekarabati visa akasema ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Haiwezekani na haiwezi kukubalika. Pengine yule atakayekubali haya ni maneno ya Mungu, kidogo inapaswa aweze kuelewa. Haya. Esther sura yake ni ya 3. Wacha nianzie sura ya kwanza ndio tujue ni ufalme gani ulikuwa unatawala. Zamani za Ahasuero, naye huyu Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi na juu ya majimbo 127. Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake huko Shushani ngomeni, mwaka wa 3 wa kumiliki kwake, ikawa alifanyia karamu maakida wake wote na majumbe wake wakuu wa Wamedi na Wajemi. Kwa hivyo Ahasuero alitawala wakati wa Medo-Persia, Uamedi na Uajemi. Babyloni inatawala 605, miaka ya 605 BC mpaka miaka ya 538 BC kabla ya kujaliwa Masihi. Wamedi na Wajemi hawa wanatawala kuanzia 538, 538 BC mpaka miaka ya 331 BC wanatawala Medo Persia. Unaona? Lakini ufalme wa Misri wakati Farao alikuwa hai, kutoka wakati wa Medo Persia ukirudi nyuma, ukifanya hesabu rudi nyuma mpaka wakati wa Farao Firauni ni miaka kama 3000. Ni miaka nyingi sana. Ni miaka nyingi sana. Lakini Qur'ani inachukua Hamani huyu wa Esther sura yake ni ya 3. Baada ya hayo mfalme Ahasuero alimuongeza cheo Hamana, huyu Haman bin Hamedatha Mwagagi, akampandisha akamweka kiti chake juu ya maakida wote waliokuwepo pamoja naye. Tunapata Hamani huyu anafanya kazi wakati wa mfalme anaitwa Ahasuero, wakati wa Medo-Persia, miaka takriban 3000 baada ya ufalme wa Misri wakati wa Firauni. Lakini kitu ambacho Qur'ani inafanya, inachukua Hamana kutoka ufalme wa Medo-Persia wa Amedi na Wajemi, inamrudisha nyuma afanye kazi na Firaun. Wewe huoni kama huo ni ujanja? Qur'ani iwezi kuaminika hata kihistoria. Hata kihistoria tuseme tuweke vitabu vya dini kando, historia haiwezi kukubaliana na maneno ya Qur'an, maana ni ya kukarabati na siyo ya ukweli, ni ya uongo. Hamana hakufanya kazi wakati wa mfalme Firaun, alifanya kazi wakati wa nani? Ahasuero, wakati wa malkia aliyeitwa Esther. Kwa hivyo huo ni uongo ndani ya Qur'ani, haiwezekani. Basi tuendelee. Basi tunarudi wakati wa kisa cha ajabu cha wanafunzi wa Yesu vile vile. Kabla sijafika kwa wanafunzi wa Yesu, maana Qur'ani inasema wote walikuwa ni Waislamu, hata Yesu alikuwa Muislamu. Na hapo kwa Yesu ningependa kusisitiza sana. Yesu aliyekuwa Muislamu si Yesu aliyeandikwa ndani ya Biblia, yule aliyezaliwa Bethlehemu kulingana na Luka 2 katika mji wa Bethlehemu. Yule ambaye huenda anaweza kuwa Muislamu ni yule alizaliwa chini ya mti wa mtende, Suratul Maryam sura ya 19 kuanzia mstari wa 22, 23 na 24. Hiyo tuliona katika part 1. Huyo ndiye anaweza kuwa Muislamu huyo. Lakini yule aliyezaliwa katika mji wa Bethlehem, katika hori ya ng'ombe, huyo hawezi kuwa Muislamu. Nasikianga walimu wa Kiislamu wakijikaza, oh, Yesu alikuwa Muislamu, Muislamu. Kama ni wa Qur'ani sawa, lakini yule wa Biblia huyo hawezi kuwa Muislamu. Yule wa Qur'ani, yule anayeongea akiwa na wiki 3, mwezi mmoja anaongea kwa kitanda, yule anaweza kuwa Muislamu. Lakini yule ambaye anaanza kazi na hii jambo, wapendwa sikilizeni. Ama wacha niende pale. Wacha nizungumzie Yesu ndio nirudi wakati wa Ibrahim. Wacha nisome tena Suratul Maryam sura ya 19. Maana imenibidi niweze kusoma tu. Inasema hivi: basi akachukua mimba yake huyu Mariamu na akaondoka nayo mpaka mahali pambali, kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa niliye sahaulika kabisa. Kwa hivyo Mariamu hapa anazaa chini ya mti wa mtende. Alafu sauti inamfikia chini, mstari wa 24, ikimwambia hapana, hapa kuna kijito cha maji. Na tunaona hili ni tukio ambalo linampata Hajiri katika jangwa, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 16. Ndio unaona malaika anampata pale, anamuonyesha maji. Kwa hivyo Qur'ani imechanganyikiwa. Tukio la Hagar ama Hajiri linampajikizia nani? Linampajikizia Mariamu, mama ya nani? Mama ya Yesu mwokozi wa dunia. Na tukaona wakati Mariamu alikuja na tukio hilo, akaonekana amechukua mimba na akazaa. Wakasema, kwani umekuwa uasherati? Sikia, wakamuuliza hivi, mstari wa 27. Inasema 27, akaenda naye kwa jamaa zake akambeba, wakasema, ewe Mariamu, hakika umeleta kitu cha umefanya jambo la ajabu. Mstari wa 28.
Ewe dada yake Harun. Qur'ani inasema Mariamu aliyemzaa Isa bin Mariam, huyu aliyezaliwa chini ya mti wa mtende, huyu ni dada ya Harun. Haruni alikuwa ni ndugu ya Musa na alikuwa ni ndugu ya nani? Miriamu, sio Mariamu. Unaona Qur'ani imechanganyikiwa na vitu imechanganyikiwa na matukio haya. Kwa hivyo mimi siwezi kuamini Qur'ani jameni, huu ni uongo, ni uongo wa kubuniwa. Na wakati hata Yesu anazaliwa huyu, hebu sikilizeni jambo lingine la kushangaza, maana sasa ni lazima nizungumzie hapa ndio niweze kurudi nyuma kidogo. Qur'ani inasema Yesu alipokuwa na umri mdogo alianza kufanya miujiza. Huyu Yesu kando na kuzungumza akiwa kwa kitanda. Suratul Maryam sura ya 19:29 inasema Mariamu akawaambia, muulizeni mtoto yule kwa kitanda. Wakashangaa, mtoto kwa kitanda atazungumzaje? Lakini mstari wa 30 inasema akazungumza kwa kitanda. Huyo si ni jini? Mtoto mgani atazungumza na mwezi mmoja? Ati oh, mimi ni mtume wa Mungu, nimetumwa na Mungu. Si ni mbio mtatimua hapo. Hiyo ni jini bwana. Hakuna Yesu alizungumza akiwa na mwezi mmoja ama wiki tatu. Hiyo ni jini. Hiyo ni jini ya Uarabuni, huyo si Yesu. Alafu baada ya kuzungumza huyo huyo Yesu akaanza kukua, akaanza kufanya ishara. Hebu sikilizeni mambo ya kushangaza. Sikilizeni mambo ya kushangaza. Nasoma sura, sikilizeni mambo ya kushangaza. Sura ya 5 112, Suratul Maida. Suratul Maida, sura ya meza iliyoandaliwa vyakula. Sura ya 5. Sikilizeni mambo ya kushangaza sasa. Yesu amezaliwa chini ya mti wa mtende, Isa bin Mariam anazungumza akiwa na mwezi mmoja, baadaye anaanza kufanya ishara na miujiza akiwa mtoto. Hebu angalieni. Oh, Yesu hakufa, Yesu hakufa. Huyu mwenye anaongea kwa kitanda, huyo ndio hakufa kwa msalaba. Na hatuna shida. 5:112. Sikiliza. Inasema hivi. Kumbuka wanafunzi wako waliposema, ewe Isa mwana wa Mariam, je, Mola wako anaweza kuteremsha? Wacha nianzie 110 ndio nzuri. Kumbukeni tena Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa mwana wa Mariam, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako nilipokusaidia kwa kukupa kuwa wewe Roho Mtakatifu Jibril, ukazungumza. Kazungumza akiwa mtoto na watu maneno ya nafuu katika utoto wako na katika utu uzima wako. Nakumbuka nilivyokufundisha kuandika na nikakupa hekima na Torati na Injili. Nakumbuka ulipotengeneza kwa udongo sura ya ndege kwa idhini yangu, kisha ukapuliza zikawa ndege kwa idhini yangu. Qur'ani imerekodi matukio ya ajabu ya kwamba Yesu alipokuwa katika, Yesu huyu wa Qur'ani alikuwa anafanya miujiza akiwa hata mtoto mdogo. Kuna miujiza alikuwa anafanya, baadhi ya miujiza. Hebu angalieni 3:49 Suratul Imran 3:49 Qur'ani vile vile inasema maneno yafuatayo. Inasema 49. Inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani imerekodi miujiza aliyofanya Isa, Yesu wanadai, akiwa katika utoto wake na hata akiwa mtu mzima. Mimi nataka kuangalia ndani ya Biblia muujiza wa kwanza Yesu alifanya ilikuwa ni gani? Nisome aya nyingine tu katika sura ya 7:127, Suratul Araf 7:127. Inasema hivi. Nafikiri hiyo nilikuwa nimeshaisoma. Inasema, nafikiri hii nilikuwa nimeshaisoma wakati wa Firauni, lakini Yesu amefanya miujiza nyingi. Yesu aliyezungumza katika utoto wake, lakini nayo Biblia ikawa inasema hivi katika Yohana sura yake ni ya pili. Yohana pili Mstari wake ni wa 11. Yohana 2:11. Muujiza wa kwanza Yesu alifanya alikuwa na takriban kama umri wa miaka ngapi hivi? Yohana 2:11. Muujiza wa kwanza ulikuwa ni muujiza uliofanyika katika harusi moja iliyokuwa katika Kana ya Galilaya. Hiyo ndiyo Biblia imeweza kurekodi. Inasema hivi: mwanzo huo wa ishara Yesu alizozifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Kwa hivyo Biblia imerekodi ishara ya kwanza aliyoifanya Yesu ilikuwa ni katika Galilaya kule katika harusi ya Kana. Lakini Qur'ani imerekodi Yesu aliyezungumza akiwa mtoto wa miezi miwili au wiki mbili sijui. Huyo aliyezaliwa chini ya mti wa mitende aliwahi kufanya ishara nyingi sana, akaumba ndege akiwa mtoto, akawapulizia vitu kama hivyo. Kwa hivyo hawa ni watu wawili tofauti, hata unapoangalia ni matukio tofauti kabisa ambayo hata historia yenyewe haiwezi kukubaliana naye. Haiwezi kukubaliana naye. Hebu turudi katika tukio la Ibrahim. Wacha turudi Ibrahimu kidogo kwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwepo katika Mwanzo sura ya 12 baada ya Nuhu. Tukio la Nuhu ambalo tumeliona ya kwamba Nuhu kulingana na Qur'ani kijana yake mmoja maji ilimbeba akakufa. Tukio la uongo ambalo Biblia haija, hata historia haiwezi kuzungumzia mambo kama hayo. Baadaye tunaona Ibrahimu anaitwa katika Mwanzo sura ya 12. Lakini Qur'ani imerekodi mambo haya katika Suratul Ali Imran sura ya 3, ambalo ningependa pia tuweze kuliangalia, maana Waislamu wanasema Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Haya, tukio la ajabu sana. 3, ukianzia 67, kauli hiyo imeweza kuzungumziwa pale. Nasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa muongofu, mtu mtii, wala hakuwa katika washirikina. Hiyo ni madai ya Qur'ani. Na kwa sababu ni madai ya Qur'ani, tukaweza kuangalia jambo la kwanza hivi. Huyu Ibrahimu aliyetajwa ndani ya Qur'ani ni tofauti na Ibrahimu aliyetajwa ndani ya Biblia. Nataka nitoe ushahidi. Na ushahidi wa kwanza ndio huu. Sura ya 4 aya 76 74. Sura ya 6 74 ndani ya Qur'ani nasema hivi: nakumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake Azari. Kwa hivyo Ibrahimu wa Qur'ani baba yake anaitwa Azar ama Azari. Hebu tuangalie Ibrahimu wa Biblia baba yake anaitwa nani? Ndio ujue hawa ni watu wawili tofauti. Mwanzo 11 mstari wake ni 27. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera, Tera akamzaa Abrahamu. Kwa hivyo Abrahamu au Ibrahimu wa Biblia baba yake anaitwa Tera. Hiyo ni ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili, Suratul Imran hiyo 3:96 inasema hivi, 95 kwanza. Sema, Mwenyezi Mungu amesema kweli, basi fuateni mila ya Ibrahimu aliyehalisika na nyendo za upotovu, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Kwa yakini nyumba ya kwanza, sikiliza. Kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Makka, yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote. Humo mna ishara zilizo wazi na kuonyesha utukufu wake na ukongwe wake. Miongoni mwa hizo ni mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu. Qur'ani inadai Ibrahimu alikuwa anafanya ibada Maka kwenye jiwe jeusi Hajar al-Aswadi, ambalo ndani yake kuna sanamu linaitwa Hubal. Qur'ani inatoa madai. Hebu tuangalie Ibrahimu wa Biblia. Ibrahimu wa Biblia hakuwahi enda Uarabuni, hakuwahi fanya ibada Maka, hakuwahi jenga sehemu hiyo, wala harufu yake haitambui. Ushahidi wa kwanza, Mwanzo sura ya 13. Ibrahimu ambaye baba yake ni Tera hakuwahi zuru mji wa Uarabuni. Haya, ushahidi ndio huu.
Mwanzo 13. Sikiliza. Ukisoma Mwanzo 12 inasema mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kwa hivyo kuna nchi Abrahamu ataonyeshwa na Mungu. Wacha tuone kama ni ya Uarabuni ama ni Maka. Bwana, wacheni kuchezea watu akili bwana. Na nikakwambia haya ni mapito mapya. Hayajasikika tena, sijui. Inasema mstari wake ni wa 4, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliopatoka Harani. Ibrahimu mstari wa 6 akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakaanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Kwa hivyo Ibrahimu anateremka upande wa kusini. Unaona? Ibrahimu anateremka upande wa kusini na akaingia Misri. Mstari wake ni wa 14. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, alipitia Misri. Alipopitia Misri, Biblia inasema nini katika Mwanzo 13? Kwanza alikuwa anajenga nini? Mstari wake ni wa 2. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwepo hema yake ya kwanza, kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoyafanya hapo kwanza, naye Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa anatengeneza madhabahu. Hakuna Ibrahimu aliyotengeneza nyumba inaitwa Maka, jumba kongwe. Hakuna ibada alifanya pale. Ibrahimu alienda kukaa nchi gani ambayo Mungu alimuonyesha? Ibrahimu wa Biblia ambaye baba yake anaitwa Tera. 13 mstari wake ni wa 12. Inasema Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ile ya ile bonde. Kwa hivyo Abrahamu alikaa katika nchi ya Kanaani, Canaan. Ibrahimu wa Biblia hakuwahi kwenda Uarabuni. Huo ni ubunifu wa Muhammad. Qur'ani siyo maneno ya Mwenyezi Mungu, hata historia haiwezi kukubaliana. Saa hii tukisema tuachane na Qur'ani na Biblia, wacha tuende kihistoria. Hata wanahistoria hawezi kukubaliana na maandiko haya. Hakuna Ibrahimu aliwahi enda Uarabuni. Hakuna. Huyu ni yule wa kubuni. Qur'ani kasema, na kama ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi ndani yake kungepatikana hitilafu nyingi. Na tunaendelea kuziona. Wapendwa, wacha niendelee na hoja hizi ambayo ni nzito sana. Inaendelea kusema ndani ya Qur'an sura ya 18. Na katika sura hii ndio utakuja kushangaa hata kihistoria, hata kisayansi kuna mambo mengine ndani ya Qur'ani hayawezi kukubalika. Haiwezi kuaminika. Ukisikia mtu anasema nimepata haki ndani ya Uislamu, dini ya haki. Ndio naona Muhammad alitangulia kusema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ndiyo Uislamu. Unataka kuniambia manabii wote waliotangulia ni yupi aliwahi kutangaza ati ndio dini ya haki ya Mungu? Yupi aliwahi kutangaza? Kutangazia ume wake. Chema cha jiuza, kibaya cha jipendekeza na cha jitembeza, hata Waswahili walisema. Kutangulia kusema ndiyo dini ya haki haimaanishi ni ya haki, lazima tuipeleleze tujue kama iko na kweli. Ai. Ndio Waislamu hupenda kutoa 3:19. Ati wapi andiko ndani ya Biblia? Ukristo ni dini ya haki, wapi andiko? Ukitaka tukwenda hivyo basi tutakwenda hivyo. Nilisikia wahadhiri wengine wakiuliza wa Kiislamu, wapi andiko? Na sisi tuwaulizeni andiko basi. Hebu acha nifanye diversion kidogo. 12:23. Sikiliza Waebrania. Muhammad ndiye alitangulia kuja kusema hivyo, maana alijua si ya haki. Hebu angalia 12:23 Waebrania. Nikuonyesha jambo ambalo limekuja kwa mawazo tu. 12:23 inasema hivi. Inasema mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Biblia inafundisha ya kwamba majina ya kanisa, watu wa kanisa yameandikwa mbinguni. Sasa hebu twende tit for tat basi. Wakati Waislamu wanasema hivi, wapi andiko ndani ya Biblia Ukristo ni dini ya haki? Na sisi tunawaulizeni, wapi andiko ndani ya Qur'ani majina ya Waislamu kaandikwa mbinguni? Unaweza kulipata? Hebu andika, nitafutie kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Andiko liseme majina ya Waislamu imeandikwa mbinguni, utalipata? Angalia hawa. Hauwezi kupata. Na kwa sababu hamwezi kuzipata, kwa nini mimi nitumie hilo andiko kuweza kukudhulumu? Ati nipatie andiko ile hali hakuna. Utalitoa wapi? Si tunaangalia ishara, tunaangalia dalili. Kama Uislamu ndiyo dini ya haki, si tuangalie dalili. Yule katangulia kusema ndiyo dini ya haki sio Allah, ni Muhammadi, maana ilikuwa ni dini ya kwake. Ni yake, sio ya Mungu. 10 Suratul Yunus 106. Qur'ani hiyo haikuwa ni ya Mungu. 10 104 inasema, sema enyi watu, ikiwa ninyi mnayo shaka katika dini yangu. Alijua watu watakuwa na mashaka na dini yake. Ndio unaona akatangulia kusema dini ya haki. Yesu anasema kila mti unajulikana kwa matunda yake. Hiyo ni Mathayo sura yake ni ya 7. Unaangalia matunda. Wachana na mti. Mti inaweza kuwa na matawi, yanadai matawi. Unaangalia matunda yake. Je, yako na kweli ama yako na uongo? Tunatumia mbinu ambayo Yesu alitupatia. Tunachunguza matunda haya ni ya kweli ama ni ya uongo. Mutawajua kwa matunda yao. Hamutawajua kwa statements walizoziandika ati dini ya haki. Angalia matunda. Kwa hivyo Ibrahimu huyu hakuwa Muislamu, yule ambaye baba yake ni Tera. Akatangulia kusema hivyo kwa maana alijua kutakuwa na mashaka ndani ya imani hii. Na wapendwa, nataka tuanze kuangalia sura ya 18, mahali ambapo nilikuwa naenda sasa. Sura ya 8 aya yake ni ya 83. 1883. Sikiliza maajabu ya Qur'ani. Mojawapo ya maajabu za Qur'ani ndiyo hii. Maajabu ambayo hata wanasayansi watashangaa. Suratul Kahf 18 aya yake ni ya 83, 83. Inasema hivi: na wanakuuliza habari za Dhulkarnain, Dhulkarnain, waambie nitakusomeni baadhi ya hadithi yake. Hadithi 84. Sisi tulimakinisha, tulimtia nguvu katika ardhi na tukampa njia za kupatia kila kitu. Basi akaifuata njia. Dhulkarnain akaifuata njia. 86. Alipoifuata njia alifika wapi? Sikia. Mpaka alipofika machweo ya jua nchi za magharibi, aliliona linatua katika chemichemi ziwa yenye matope mengi. Ati Dhulkarnain alifuata njia mpaka akafika mahali akaona jua mahali huwa inatua, na akaandika ndani ya Qur'ani jua inatua katika chemichemi ziwa yenye matope mengi. Na pale akawakuta watu mahali ambapo jua inatua, horizon. Saa hii tukianza safari, jua ikianza kutua, kuna laini inaitwa horizon, mahali jua inatua. Huyu bwana alifuata hiyo njia mpaka akafika hapo, akaona vile inatua na akaangalia, akaona ni matope na iko na maji. Ati jua imezama kwa matope. Inaingia akilini. Angalia hawa watu. Na hapo akakuta kuna watu pia hapo. Hivi haya ni maneno ya Mungu. Ukiangalia jua inatuanga kwa matope. Ndio unaona hata juzi wakifungua Waislamu, watu wanatoka nje wanaangalia. Unadhaniwa kuna ndege mpya inapita, kumbe watu wanaangalia mwezi. Wewe unataka kuniambia Ibrahimu alikuwa anaangalia mwezi? Ibada ya Ibrahimu gani ama Musa ilikuwa inahusikana na mwezi? Mwezi. Hebu niwaulizeni, ibada gani ya Musa ama ya Ibrahimu ilihusikana na mwezi? Hii mwezi.
Huyu bwana anasema alifika mahali jua inatua na akakuta watu hapo, jua inatua kwa matope na hapo kuna watu. Kwani hao watu hawakuchomeka na hiyo jua na miali yote hiyo? Huu ni uongo. Huu ni uongo. Maneno ya Qur'ani hayawezi kuaminika. Na Mungu alimwambia Musa katika Kumbukumbu la Torati 4:19, sikiliza. Mambo ya jua na mwezi siyo ibada ya watu wa Mungu. Unaona mpaka leo wanaangalia mwezi, imetokea. Mungu hakusema tuangalie mwezi ndio tufanye mambo ya ibada. Ibada za wapagani ndio zinafuatana na miezi na nyota, sio za watu wa Mungu. Haya, ushahidi mbili. Ushahidi wa kwanza, nisije nikaongea maana Waislamu wanaweza sema, oh, anasema hapana, sio mimi. Ndio nikakwambia Musa hakuwa Muislamu na hausiki. Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 4:19. Mungu alimwambia Musa kitu gani? Sikiliza. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia. Tusije tukavitumikia, tukavifuata katika namna ya ibada yetu. Mungu alikataa. Unataka kuniambia Musa leo akifufuka aone Waislamu wanafunga Ramadhani, alafu karibu wanafungua Ramadhani naona wanaangalia mwezi. Unataka kuniambia Musa atakubaliana na wao? Na je, Yeremia? Yeremia atakubaliana na wao? Yeremia sura yake ni ya 10 mstari wa kwanza. Sikiliza Yeremia 10:1. Yeremia, enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno aliwaambialo Bwana. Bwana asema hivi, msijifunze njia za mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo, maana desturi zao watu hao ni ubatili. Kwa hivyo hao ndio wanashangaa na ishara za mbinguni. Oh, mwezi imetokea iko eh. Alafu wanafanya ibada zao. Leo Waislamu wanaangalia mwezi. Musa akifufuka akute mnaangalia mwezi ndio mnafanya ibada, atatamani kurudi kwenye kaburi. Haya, amesema jua inatua kwenye matope. Tuende kwa Ayubu. Tuangalie Qur'ani sura ya 38. Ayubu. Sikiliza. Sura ya 38. Matukio ya ajabu ndani ya Qur'ani. Ayubu 38. Mstari wake ni wa 44. Suratul Sad inasema hivi kuhusu Ayubu. Kuanzia 41. Na mkumbuke mja wetu Ayubu alipomwita Mola wake akanena, kwa yakini shetani amenifikisha udhia wa taabu. Niondoshee Mola wangu maradhi haya yaliyonishika. Mwenyezi Mungu akamwambia, uharakishe mguu wako, patachimbuka chemichemi chini yake, maji yake yatakuwa dawa kwako. Ayubu wa Qur'ani alipewa maji kuwa dawa. Hatari sana. Basi haya maji baridi ya kuogea. Ayubu wa Qur'ani alioga kwa maji ambayo Mungu alimpatia. Na haya maji baridi ya kunywa yanywe. Sikiliza. Na tukampa watu wake na wengine kama wao pamoja nao kwa rehema itokayo kwetu, na ipate kuwa maudhia kwa watu wenye akili. Alafu baadaye mstari wa 44, baada ya Mungu kumpatia maji ya kunywa na hata kuoga nayo. Sikiliza mstari wa 44. Sikiliza vile Mungu anamwambia Ayubu ndani ya Qur'ani. Nashika kicha na vijiti, anamwambia chukua vijiti tu mkononi mwako, si fimbo. Kisha mupige kwacho mkeo kwa kiapo alichoapa kuwa utampiga kwa mabaya aliyoyafanya, wala usivunje kiapo. Bila shaka tulimkuta ni mwenye subira, mja mwema, kwa hakika alikuwa mnyenyekevu sana. Qur'ani inachukua tabia ya unyenyekevu inampanjikizia Ayubu aliyemtandika mke wake. Unaonaje hapo? Ati Ayubu aliambiwa na Mungu ndani ya Qur'ani, chukua vijiti mutandike mke wako sawa sawa. Enyewe mwenye kuamini Qur'ani kidogo amepungukiwa. Turudi ndani ya Biblia. Ayubu wa Biblia, uliwahi pewa maji na Mungu uoge nayo? Na kuna mahali Mungu alikwambia utandike mke wako na vijiti. Ai! Hizi ni sarakasi za ajabu. Kuna vitu vingine na ndio unaona Ukitaka kuelewa Uislamu umefichwa ndani ya vitabu. Wachana na hii Qur'ani. Vitabu bwana, hadithi. Qur'ani wacha nisome kwanza maana huo ninasikia kucheka tu. Nimemsikia Muislamu mmoja anaitwa Mwalimu Fatima, ule binti sijui ni binti pale kwenye YouTube channel yetu anapoendelea kuwa na hasira sana. Oh, kafiri nyinyi, kafiri, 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 kafiri. Si utoe hoja. Kafiri ni maana yake nini? Toa hoja. Tudhibitishieni Ayubu alimpiga mke wake kihistoria. Tuambieni kihistoria Musa gani aliwahi kuleta ishara 9 Israeli kihistoria? Tutawaamini. Bwana, hivi ni vitu vinaitwa vichekesho. Ayubu 1 inasema hivi. Ayubu alimwambia mke wake nini? Mstari wake ni wa wacha nisome mstari wake ni wa pili. Mstari wake ni wa pili, sura ya pili aya ya 3. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka uovu. Ayubu aliepuka uovu. Wewe unataka kuniambia Ayubu alitandika mke wake? Ayubu ambaye alikuwa Muislamu wa Qur'ani ndiye alimtandika mke wake. Huyu ambaye alikuwa anaepuka uovu. Hakuna tukio ndani ya Biblia Ayubu aliwahi kumtandika mke wake hata kimoja. Kwanza Biblia inasema hivi. Inasema katika mstari wa 18, Ayubu sura yake ni ya kwanza, 19. Wacha nisome 20. Ndipo Ayubu akainuka akararua joo lake, kisha akaonya kinywa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu, nili uchi, nami nitarudi tena huko viwele. Bwana alitoa na Bwana atatwaa, kwa jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Huyo ndiye Ayubu wa Biblia. Hakuna mahali alitenda dhambi, hakuna mahali alifanya uovu, hakuna Mungu aliwahi kumwambia chukua vijiti mtandike mke wako, labda itoke aya leo kunyeshe mvua ya makunguru ama mvua ya mawe inyeshe. Haya ni matukio ya Qur'ani yasiyoweza kueleweka. Ninaendelea katika tukio lingine la Suratul Bakara, sura ya pili. Suratul Bakara, sura ya ng'ombe wa manjano, ng'ombe wa rangi ya kala yellow, sura ya ng'ombe ya kala yellow. Wewe umewahi kuona ng'ombe ya kala yellow? Muislamu unayenisikiliza na Mkristo, tembea dunia mzima kuanzia Marekani mpaka Australia, nchi zote, ni wapi utapata ng'ombe ya kala yellow, rangi ya kala yellow hii? Hii rangi utapata wapi? Huyo si ni jini. Sasa angalia Suratul Bakara inasema 200, Suratul Bakara 2:247. Na hapa ndio niliona kuna mambo ya ajabu. Suratul Bakara 2:247, sikiliza. Inasema hivi. Sikiliza. Tukio la ajabu sana, sikiliza. Inasema hivi. 250, wacha nianzie 247. Na huyo mtume wao akawaambia, Mwenyezi Mungu amekuchagulieni Taluti. Qur'ani inataja Taluti ambaye ni mfalme Sauli. Takuja kuangalia, niko na Qur'ani ya Kiingereza pia. Taluti kuwa mfalme. Wakasema, vipi atakuwa ni mfalme juu yetu, na hali sisi tumestahiki zaidi kupata ufalme kuliko yeye? Naye hakupewa wasaa wa mali. Akasema, Mwenyezi Mungu amemchagua juu yenu na amemzidishia wasaa wa elimu wa kiwiliwili. Inamtaja Taluti. Alafu inaendelea mstari wa 248, na nabii wao Wakawaambia, alama ya ufalme wake ni kukujieni ile sanduku ambalo mna ndani yake kitulizo nyoyo zetu kitokacho kwa Mola wenu. 249. Basi Taluti alipoondoka na majeshi alisema, Mwenyezi Mungu atakufanyieni mtihani kwa mto mtakaokutana nao njiani huko mnako kwenda. Basi atakaye kunywa humo si mmoja pamoja nami, na asiyekunywa atakunywa pamoja nami, ila atakayeteka kwa kiasi cha kujaza kitanga cha mkono wake. Taluti maana anakwenda vita na wana wa Israeli, anawapeleka wana wa Israeli katika maji. Anasema wale watakunywa katika maji kuchota na kitanga cha mikono yao, wao ndio watakwenda vita. Akanywa hayo tu, huyo hana makosa. Sikiliza Taluti anawapeleka wana wa Israeli kwenye maji wanapoenda kwenye vita, anawaambia kunyweni maji. Alafu Mwenyezi Mungu anamwambia yule mwenye atachota maji kwa kitanga cha mkono wake akunywe, huyo hana kosa. Hao ndio wanaenda vita. Lakini waliokunywa humo isipokuwa wachache tu miongoni mwao. Basi alipofuka yeye na wakauvuka wale walioamini pamoja naye, walisema leo hatuwezi Jaluti. Wanaenda kupigana na Jaluti na majeshi yake. Wakasema wale wenye yakini ya kukutana na Mola wao, makundi mangapi madogo yameshinda makundi makubwa na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hawa walikuwa ni kina nani? Sikiliza. Na walipotoka kupambana na Jaluti, mfalme wa hao maadui na majeshi yake, walisema hao watu wa Taluti, Mola wetu tumiminie subira na uithibitishe miguu yetu. Mstari wa 251. Basi hao watu wa Taluti wakamwendesha mbio hao maadui zao kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na Daudi akamuua Jaluti, na Mwenyezi Mungu akampa huyu Daudi mfalme na hekima na utume. Hebu sikilieni, Jaluti anaitwa Goliathi katika Biblia, anaitwa Goliath. Qur'ani inamwisha Jaluti, ingawaje Qur'ani ya Kiingereza imesema mfalme Sauli. Suratul Bakara imemuita Sauli, King Saul, Talut. Kwa hivyo kisa cha Suratul Bakara inasema kabla ya kwenda kupigana na Jaluti ambaye alikuwa ni Goliath, Taluti ambaye ni Sauli anawapitisha wana wa Israeli kwenye bahari na wanakunywa maji. Kuna wale wanakunywa kwenye na maji ya kitanga cha mikono yao. Hawa ndio wanaenda vita. Hebu nikuulize hili tukio, maana Qur'ani imekanganyikiwa. Nataka nikwambie Muhammad, wale waliokarabati Qur'ani na wanadai ni maneno ya Mwenyezi Mungu, si kweli. Kitu ambacho Qur'ani imefanya, imechukua tukio. Ukienda usome Wafalme wa Kwanza, ukienda ndani ya Biblia usome Wafalme wa Kwanza, wakati wana wa Israeli walienda vita na Goliathi, sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza hadi 12, hakuna mahali wana wa Israeli walienda kukunywa maji. Hakuna. Nimesema Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza hadi 12. Wana wa Israeli hawakuwahi enda kunywa maji mahali. Lakini kitu ambacho Qur'ani inafanya ndicho hiki. Inachukua visa vya zamani na kuvikarabati. Imechukua kisa cha Gideoni. Gideoni ndiye aliyechukua wana wa Israeli kwenye maji kabla ya kwenda kupigana vita na Wafilisti na wale maadui katika Waamuzi sura ya 7. Hebu angalieni Judges chapter 7. Judges, Wamidiani walikuwa wanavamia. Hesabu, Waamuzi. Nikakwambia Qur'ani imefanya ukarabati mkubwa. Haya si maneno ya Mungu kihistoria. Na nikakwambia hivi, hata tukiweka Qur'ani kando na Biblia kando, tuende kihistoria. Historia yenyewe haiwezi kukubaliana na kisa cha Suratul Bakara. Haiwezi. Maana haionyeshi popote Sauli waliwahi kunywa maji kabla ya kwenda vita, haionyeshi. Haya si maneno ya Mwenyezi Mungu. Suratul Bakara na nikakwambia ni sura ya ng'ombe wa manjano, huyo ni jini. Waamuzi sura yake ni ya 7 mstari wake ni wa 2. Sikiliza. Waamuzi inasema hivi. Sura yake ni ya 7 mstari wa 2. Bwana akamwambia Gideoni, watu hao walio pamoja nawe ni wengi mno Hata nikawatie Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu, wakasema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa, ukaseme, mtu awaye yote anayeogopa kwa kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Mstari wa 4. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakaye kuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakaye kwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakaye kuambia huyu hata kwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hata kwenda. Basi akawaleta watu chini ya maji. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakaye ramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa, na hesabu ya hao waliokunywa kwa kuramba wakipeleka mkono kinywani walikuwa watu 300. Ndio walichukua na vitanga vya mikono yao. Unaona Qur'ani kitu ambacho inafanya, inachukua kisa cha Gideoni, inakirekebisha, inakifanyia ukarabati, inampachikizia nani? Inampachikizia mfalme Sauli wakati wa Daudi. Huu ni uongo. Mwenye kuamini Qur'ani, usiseme Qur'ani iko na ukweli, huo ni uongo. Wewe amini Qur'ani ama ingia katika Uislamu kwa sababu uko na ajenda zako. Lakini usiseme iko na ukweli, maana hakuna ukweli ndani ya Uislamu. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Haya, kisa kingine. Kisa cha ajabu kingine kiko hapa cha Qur'ani Suratul Yusuf sura ya 12 aya 25. 12:25 Suratul Yusuf 12:25. Hii ni sehemu ya pili. 12:25 Qur'ani inasemaje kuhusu kisa cha Yusufu? Sikiliza. Angalieni. Yusufu katika nchi ya Misri na mke wa Potifari, Potifa. Sikiliza. Inasema 24 23, na yule mwanamke ambaye nyumbani kwake Yusufu alikuwemo akamtamani Yusufu kinyume cha ardhi yake. 24. Na mwanamke huyo akamkazia nia kutaka kumdhuru vile alivyomtaka Yusufu, alivyomkataa. Na Yusufu akamkazia nia ya kumpiga, akitaka kumpiga kama Yusufu asingaliona dalili za kufahamishwa na Mola wake kuwa kumpiga huyo mwanamke sio uzuri. 25 Inasema, na wote wawili wakakimbilia mlangoni Yusufu ili akimbie. Baada ya yule mwanamke kumkamata Yusufu, Yusufu akawa anakimbia mlangoni. Sikiliza. Na mwanamke huyo akairarua kanzu yake nyuma, na wakamkuta mume wake mlangoni. Sikiliza. Akararua kanzu nyuma. Walipokuwa anakimbia mlangoni, wakamkuta mume wa yule mwanamke mlangoni. Mwanamke akasema kumwambia mumewe katika kutia chonza ya uongo, hakuna malipo ya mwenye kutaka kufanya ubaya na mkeo isipokuwa kufungwa gerezani au kupewa adhabu inayoumiza. Anamsingizia uongo Nabii Yusufu. 26. Yusufu akasema, huyu mwanamke ndiye aliyenitaka bila mimi kumtaka. Sikiliza. Na shahidi, sikiliza Yusufu vile anasema, na shahidi aliyekuwa katika jamaa za huyu mwanamke akatoa ushahidi akasema, ati kulikuwa na shahidi wakati Yusufu alikuwa na yule mwanamke, wakati alikuwa anamkamata akashika kanzu yake kararuka. Qur'ani inasema kulikuwa na shahidi hapo, mmojawapo ya jamaa za yule mwanamke, ati akaja kutoa ushahidi akasema kweli, na Yusufu katika uongo. Na kama kanzu yake imechanwa nyuma, basi mwanamke huyu amesema uongo, naye Yusufu yu katika kweli. Basi mumewe alipoona kanzu yake imechanwa kwa nyuma, alijua ya kwamba Yusufu ndiye aliyekuwa katika kukamatwa kwa nguvu. Qur'ani imerekodi kisa, inasema wakati yule mwanamke Potifa alipomkamata Yusufu, kulikuwa na shahidi pale ndani, na yule shahidi alikuja kutoa ushahidi. Shahidi yupi alikuwa pale? Lakini mimi nadhania walikuwa wawili peke yao.
Imeleta mtu watatu ambaye ni shahidi, alikuwa anaona matukio hayo. Qur'ani imekarabati tena kisa cha Yusufu, ikaleta mtu wa tatu katika chumba cha Yusufu aliyomkuwemo Yusufu na Potifa, imeleta shahidi aweze kuangalia matukio, maana huyu shahidi ndiye atakaye mshawishi nani, mume wa nani, Potiferi, ya kwamba Yusufu yuko kwenye haki. Huyu shahidi alitoka wapi? Tunawauliza Waislamu na tunawauliza wanaosoma Qur'ani, maana tukiweka Qur'ani kando na tuweke Biblia kando, tuende kihistoria. Hata historia bwana, historia, hata wale wanakaa Misri hapa, historia yenyewe haiwezi kukubaliana na mambo haya. Historia yenyewe inakataa, hakukuwa na shahidi watatu, lakini Qur'ani imeleta shahidi watatu. Walitoka wapi? Inasema ni kijakazi mmoja alikuwa pale anashuhudia matokeo. Huu ni uongo. Ukisoma kitabu hicho cha Mwanzo inasema badala yake katika Mwanzo sura yake ni ya 37 mstari wa 19. Mwanzo 37 aya yake ni ya 19. Mwanzo 37 aya 19 inasema hivi: wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Samahani, sio hapo, ni Mwanzo Mwanzo, nilikuwa kwenye Mwanzo 37 ambacho pia ni kizuri sana ambacho pia nitakisoma sasa hivi. Katika kitabu cha Mwanzo tunapata Potifa alikuwa kivyake, na Yusufu ndani ya nyumba. Na hiyo ni Biblia imerekodi matukio hayo. Kwa hivyo wapendwa, kihistoria haiwezi kukubalika. Na kama haiwezi kukubalika, basi inatupasa tuweze kuelewa ya kwamba Qur'ani imeweza kubuni matukio hayo. Inasema Mwanzo 39 mstari wake ni wa 6. Akayacha yote yaliyokuwa nayo maoni mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri. Mstari wake ni wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote nilivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa? Nimkosee Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika, hapakuwa na mtu. Kauli ya Biblia. Qur'ani inasema hapana, kulikuwa na shahidi watatu aliyekuja kutoa ushahidi. Tunawaulizeni nyie Waislamu, shahidi huyu watatu ni nani kama sio jini? Qur'ani imebuni hadithi za uongo sana sana. Haya si mambo ambayo yanaweza kuaminika. Haya ni mambo ambayo hayawezi kuaminika. Kwa hivyo wapendwa, ndio naona Muhammad akatangulia kusema ikiwa mnayo shaka. Nirudie tena andiko hili. Hii ni sehemu ya pili. Nataka watu wafuatilie hoja hizi ninazozitoa. Qur'ani sura ya 74 aya yake ni 24 inasema hivi. 74:24 inasema, na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani. 25. Hayakuwa haya anayosema ila ni kauli ya binadamu. Si kauli ya Mungu, ni kauli ya binadamu. Kwa hivyo mimi huwa ninashangaa na watu wanaosema ni kauli ya Mungu. Maana amekarabati visa vya hadithi au visa vya Agano la Kale. Amekarabati akaviweka viweze kuonekana.
Na akabadilisha badilisha, akasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ikasema, na kama ingelikuwa haijatoka kwa Mwenyezi Mungu, basi ndani yake kungepatikana hitilafu nyingi. Kwa hivyo hata wanahistoria hawawezi kukubaliana na mambo haya. Hitilafu zimekuwa nyingi tu ndani ya maneno haya. Kwa hivyo nataka uweze kufikiria sana hata unapofuatilia mada hii au hoja hizi ambazo nimezitoa tena katika sehemu ya pili, ninapojiandaa kuja na sehemu ya tatu. Bwana azidi kubariki kila mmoja anayehusika vikamilifu kwa ajili ya kazi hii. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki. Na pengine kabla hatujaendelea, pia huwa tunachukua nafasi kujibu maswali yanayoibuka katika mitandao, katika hoja ambazo zinawekwa pale na watumishi wa Mungu. Bwana aweze kuwabariki sana. Kwa sasa ningependa nizidi kuwahimizeni wote mzidi kutuombea kama Present Truth LOUDCRY Ministry ili kazi ya Mungu izidi kuendelea. Nashukuru Mungu kwa wale ambao wanajitolea mali zao, fedha zao kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu. Mungu azidi kuwabariki milele zote. Kama ungeliweza kuwa ama kama unaweza kuwa na ombi, usikose kupiga simu. Unaweza kutuma pia ujumbe mfupi, chochote ambacho ungependa. Tunaweza kuzungumza hata kwenye WhatsApp. Mimi nimewaambia Waislamu waziwazi, uliza maswali yako, tutayajibu. Kama ungependa uliza kisirisiri, maana tunajua Qur'ani imetangaza yule atakayeasi dini ya Uislamu anaweza kuuawa. Kwa hivyo usiogope, unaweza kufuatilia. Kuna Waislamu wengi mioyoni mwao ni Wakristo, wameamini Yesu na Mungu amewahifadhi. Kwa hivyo unaweza kutumia nambari ya simu ya kwanza ni ya kwangu 0727 0727 741 602. Hiyo nambari ya kwangu, unaweza kuiandika ujumbe mfupi, unaweza kupiga simu, unaweza kushauriana kwa mawaidha, maombi, chochote hicho. 0727 741 602. Aya, nambari ya Ustadhi Kasina, mtumishi mwenza katika ministry hii ni 0722 0722 935 429. Ninarudia 0722 935 429. Pia vile vile kwenye wall yetu ya YouTube channel hapo juu tumeweka nambari hizo mbili za simu na pia tumeweka account number. Naona watu wengi wamekuwa wakituuliza. Bwana azidi kuwabariki sana na Mungu wa mbingu azidi kuwajalia neema. Kwa sasa ningependa niweze kuomba ili niweze kujiandaa kwa ajili ya sehemu ya tatu. Bwana aweze kuwabariki sana. Tunaomba. Baba yetu mfalme, ninakushukuru sana, jina lako litukuzwe. Asante, umetujalia nafasi, tumeendeleza sehemu ya pili ya mada hii nzito, je, Qur'ani inaweza kuaminika? Tumeona visa vya ajabu ambavyo vimekarabatiwa na Muhammad viweze kukanganya watu, visa tofauti tofauti ambavyo hata historia iwezi kukubaliana nazo. Tunaomba ukafungue macho watu waweze kujua kwamba maneno yako yameweza kunakiliwa katika Biblia. Bariki wote watakaofuatilia Bwana, ikiwa ni Waislamu pamoja na Wakristo. Zaidi tunaombea Wakristo na wote ambao wanaendelea kusikiliza wakifuatilia. Hebu Roho Mtakatifu waongoze katika kweli yote. Na Bwana, ikiwa ni mapenzi yako, tukutanishe tena katika sehemu ya tatu tunapoendeleza mada hii. Mapenzi yako yatendeke sasa na hata milele, kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana. Amen.